Wafanyie wengine yale ambayo wewe ungependa kufanyiwa. What goes around comes around. Vile tutakavyowafanyia wengine ndivyo ambavyo sisi watu wengine watatufanyia sisi. Huenda sio wale watatulipiza wale ambao tuliwafanyia, huenda ikapita just like that. Huenda tukadhulumu watu wakaenda zao na manunguniko yao, lakini trust me, yale manunguniko yao kwenye mioyo yao kwamba bwana da Ezden kanidhulumu mimi, yani mimi kwa nini mimi kanidhulumu mimi, ataenda zake basi, atamwachia Mungu. Trust me, someday, somewhere along the line, something will come back to you, something will get you. Kipo kitu kitakuja siku moja kitakupata, either utadhulumiwa au inaweza kutokea kitu kingine. Na mara nyingi vitu vya hivi huwa kinakuja kikubwa zaidi, inaweza kuja hata 50 times bigger than what happened earlier, mpaka unabaki tu kwamba bwana mimi na mkosi. Sasa sio mkosi, kuna baadhi ya vitu tunavifanya kwenye maisha yetu vinaleta matokeo mbele. Kwa hiyo matokeo chanya au matokeo hasi itategemea na kitu gani tulifanya mwanzo, kwa sababu niliwahi kusoma sehemu nakubaliana sana hii kitu kwamba chochote tunachofanya kwenye maisha yetu, chochote tunachofanya ni kama tunapanda mbegu ambayo tutaona matunda yake baadaye, na sisi ndio tutafaida ya matunda. Ukipanda mbegu ya ubaya, ubaya utarudi, ubaya utaupata siku moja, na wewe ndio utafaidi matunda ya mbegu uliyopanda. Kumbuka that. Ukipanda mbegu nzuri, the same way. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path, each one teach one.